Nani lile? Linaitwa la nani? La nani? La halmashauri, lakini la ushirika wa Nzera na Nyamboge, si ndio? Sasa nisikilizeni kwa makini, ule ushirika ni wa matapeli. Najua mko hapa mnanikodolea macho wale washirika wa pale. Na mimi nilivyokuwa mwenyekiti nilikuta Mabina ameandika amejenga ghala Nyamboge na trekta wapi Nzera na mradi wapi Mbugani. Nikapambana nao kama mnakumbuka, nikiwa mwenyekiti, tukazitafuta hela tukaja kujenga ili godown, nikaunda ushirika wazee wanaita sijui uanze sijui nini Nzera na Nyamboge, nikaleta ili godown, tukaleta na ile trekta nimeikamata iko polisi. Lakini tulivyoletewa hela za kujenga mradi tukaweka milioni 200 kulima mabarabara, si mliona kwenda kule, hawatu wakashika ngoma mashamba, hawa washirika wakakatalia mashamba. Mashamba yetu hatutoi, ila trekta wanaitaka na godown wanaitaka. Kuanzia leo hili nina mamlaka nalo, haki ya Mungu hamna, hili ni la serikali hili kuanzia leo. Unasikia mtendaji? Waambie nimesema na nilishamwambia mkurugenzi, ile trekta nimewaita juzi. Wamekula hela mpaka trekta imeisha matairi, wana shilingi 500,000. Trekta ya mkaratasi. Ule manyana kila siku yokochaka magudelo una shilingi ngapi? 7,000 yake. Kamata weka polisi. Nimewaita juzi nikamwambia si wapi. Natafuta kata nyingine inayotaka ushirikiano wanaolima, tuwashe trekta tupeleke ikalime watu wapate maendeleo. Haya majungu majungu ya Nzera na Nyamboge fyekele ya mdogo down, mamlaka ninayo kasani nilileta mimi najua zilikotoka hela. Fyeka ushirika, mtendaji, serikali ya kijiji, wekeni video, changisheni harusi, hela iingie serikalini kuanzia leo. Hakuna mambo ya ushirika wa matapeli. Kama wanataka liwe lao, watoe na mbuga. Tumeelewana mtendaji huko hapa? Simama sema ndio. Kama unabisha kuna tu mkono uone nitakavyonyanyuka na wewe. Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asante, piga makofi. Nilifikiri utasema hapana, nikufyeke sasa hivi hapa.